Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa ni jioni nyingine tena tunapokutana kwa toleo letu la jioni, ikiwa ni kinyume na desturi ambapo toleo letu la jioni hukujia mwendo wa saa 2 jioni, lakini hii leo tunakuletea toleo letu sasa hivi, lakini hapo baadaye mwendo wa saa 2 utapokea toleo lingine ambalo litaletwa kwako naye Thelma Mwadzaya kwenye redio ya QFM. Karibu tuandamane hadi tamati. Kumbuka unatupata kwenye mtandao wa www.ntv.co.ke/live. Kizungumkuti kinachozingira mzozo wa mfumo wa dijitali nchini kinazidi kuchukua mkondo mpya kila kukicha, huku wabunge wa kamati ya kawi na mawasiliano wakichukua msimamo tofauti kuhusu swala hilo. Vituo vya QTV, NTV, Citizen na KTN vinataka muda zaidi wa kuagiza ving'amuzi na kuweka miundo msingi ya dijitali kabla ya kuhama. Lakini kama anavyotuarifu Kennedy Mureithi, kwa mujibu wa Wizara ya Mawasiliano, dua hilo halijajibiwa.
Wahusika wakuu katika mchakato wa uhamiaji wa mfumo wa dijitali, Waziri wa Mawasiliano Fred Matiang'i na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Francis Wangusi walifika mbele ya kamati ya Bunge ya Kawi na Mawasiliano kutafuta uungwaji mkono kuhusu kuzimwa kwa upeperushaji wa matangazo kwa mfumo wa analogi kwa vituo vya QTV, NTV, Citizen na KTN.
If three media houses meant to be in the media blackout, then it is not in the media blackout. We have 40 channels airing different kind of thematic programming.
We have passed a policy that we will migrate from analog to digital broadcasting, not later than, of course, the given world deadline of 17th of June 2015.
Aidha, mjadala uliibuka kuhusu uendeshaji wa swala hili zima la uhamiaji kwa mfumo wa dijitali na serikali, huku wakilaumiwa kwa kujipiga kifua na kutosikiza sauti kinzani.
Both of you have said that it's only 3 stations out of 43. What are you talking about? Today, if M-Pesa went down, there are many money transfer platforms. Would you just dismiss it as one money transfer platform and there are several? That is the attitude that we have a problem with.
The loyalty of the Kenyan people is still with those media houses. Like it or hate it, that is a fact.
I have a problem when I see both of you so angry, almost looking like you are going to war. Going to war with who? You're supposed to be neutral arbitrators.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mawasiliano na mamlaka ya CA, runinga za QTV, NTV, Citizen na KTN hazijali mfumo mpya wa dijitali.
Every time we make one move, they take us back three moves, I mean three steps. And this kind of seesaw, activities that have happened between us and the three media houses have delayed us from not migrating at the date we had envisaged in 2002 up to date.
Why don't we look at these things in terms of perhaps having 30th March as a deadline for everybody, such that those who are not ready right now can be given until 30th of March, so they can prepare themselves and have a clear deadline that is known to everybody, so that by that time, I think there will be no excuses.
And even if we gave and changed the date, it is not going to change the reality.
Hata hivyo, mashirika hayo ya habari tayari yako katika mikakati ya kuleta ving'amuzi vyao na kuweka miundo msingi ya dijitali.
We have information and we read it in the print media that they are planning to buy their own set boxes and they want to move even them. Why are they saying that these people are not ready to move here?
Wizara ya Mawasiliano imeshikilia kuwa haitarejea katika mfumo wa matangazo ya analogi kwani tayari ratiba yao iko nyuma. Kennedy Mureithi, QTV.
Wakazi wa mtaa wa Korogocho hapa Nairobi waliamkia tukio la kushangaza baada ya mama mmoja kuwaua watoto watatu kwa kuwanyonga. Mama huyo alimuua mwanawe na watoto wengine wawili wa jirani yake. Na kama anavyotuarifu Chris Oyer, wakazi wanasema mama huyo alikuwa akionyesha dalili za kuwa na akili punguani.
Siku ya Jumanne asubuhi, wakazi wa mtaa wa Korogocho wamekusanyika wakinong'onezana. Watoto watatu walikuwa wameuawa. Catherine Muthoni ambaye anadaiwa kutekeleza mauaji hayo alikuwa ameanza kuwa na mienendo ambayo si ya kawaida.
Nikakuta anafanya mtoto namna hii, Nikaona huyu kweli si nomo, nikamnyang'anya mtoto, nikaleta hapo kwa kiti.
Jambo ambalo lilimtia hofu shangazie Mary Wanjiru aliyekuwa akiishi naye. Shangazie alikimbia kuita majirani, lakini wakazi walimpata akiwa amekwisha muua mwanawe mwenye umri wa wiki 2. Na kisha mama huyo alikimbia hadi kwa nyumba ya jirani yake Melissa Muthoni na kujaribu kumnyonga. Melissa alijinasua na kutoroka. Inaaminika ni wakati huo mshukiwa alipowanyonga wana wawili wa jirani yake huyo. Polisi walifika katika eneo la tukio kudhibiti hali, kwani wakazi walitaka kumuua mtuhumiwa. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kariobangi. Anatarajiwa kupelekwa hospitalini ili kufanyiwa uchunguzi wa akili kabla ya kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Chris Oyier, QTV.
Watu 19 walijeruhiwa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugongana na lori katika eneo la Limuru karibu na Kimende kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo iliyofanyika mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia leo inasemekana kusababishwa na kuwepo kwa ukungu kwenye barabara hiyo. Abiria watano waliokuwa katika hali mahututi wamehamishwa hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Abiria wengine 14 walitibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Lari. Basi hilo la kampuni ya Baska lilikuwa linaelekea Nairobi kutoka Bungoma. Ajali hiyo ilifanyika takriban saa 6 baada ya magari mengine matatu kugongana katika eneo lilo hilo na kujeruhi watu 19 pia.
Ya Lukuma waende polepole kwa sababu hiyo area ilitengenezwa nusu, haikumalizika.
Na kwa sababu ya hiyo ajali, madriver wote waliumia wakapata majeraha mabaya. Hapo Rukuma kumekuwa na ajali nyingi. Utapata kwa siku kunaweza kutokezea ajali kama ni kidogo ni 5. Barabara bado inaendelea kutengenezwa. Signpost zimewekwa, lakini abiria madriver wakifika pale hawasomi zile signpost, wao wanaingia tu. Barabara ni telezi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi inafanya uchunguzi kuhusu ardhi ya hifadhi ya maji ya Nairobi inayodaiwa kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi eneo la Loresho. Msemaji wa tume hiyo Yasin Amaro amedokeza kuwa tayari ekari moja ya ardhi inayonuiwa kujenga hifadhi nyingine ya maji imenyakuliwa kwa upande mmoja, na katika upande mwingine tayari jengo linaendelea kujengwa na mstawishaji huyo wa kibinafsi. Diana Kendi ana maelezo zaidi.
Maafisa wa tume ya ufisadi EACC walifika katika ardhi ya kampuni ya maji ya Nairobi iliyoko Loresho Jumanne hii.
The complaints came from the residents from Loresho who are seeing these private developers putting up the buildings in the evenings, late at night.
Ardhi hiyo imewekwa ua huku watu wenye silaha wakionekana kuilinda.
Ndio commander in chief.
Ni ardhi inayomilikiwa na kampuni ya maji ya Nairobi na inadaiwa kuwa upande mmoja wa ardhi umenyakuliwa na mstawishaji wa kibinafsi.
This is another riddle of Langata Primary because you are told there is an owner behind the owner. We even tried to get some help from the police post which was around. We were intimidated. We were told, don't go there, it's a private property.
Kulingana na tume hiyo, kipande hicho kilinuiwa kutumika katika ujenzi wa hifadhi nyingine ya maji, ila huenda shughuli hiyo ikakatizwa kutokana na unyakuzi huo.
Another 6 million cubic meter was supposed to be put there.
Katika upande mwingine, tayari kuna ujenzi unaoendelea na mmiliki wa jengo hilo hajulikani.
We'll put back this land, this title to where it belongs, because water is very critical and crucial for the future development of Nairobi.
Hata hivyo, tume hiyo imeahidi kushirikiana na tume ya ardhi nchini ili kupata taarifa kamili kuhusu ardhi hiyo. Diana Kendi, QTV.
Kwingineko, serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ardhi imetangaza kwamba ekari 960 za ardhi katika shamba la Waitiki sasa zimerejeshwa mikononi mwake. Aidha, ardhi hiyo sasa itakuwa ya umma. Waziri wa Ardhi Charity Ngilu na mwenyekiti wa Tume ya Ardhi Mohamed Swazuri wamewahakikishia wanaoishi katika ardhi hiyo kwamba wasiwe na hofu ya kuondolewa kwa nguvu.
Msemo mgeni njoo mwenyeji apone ulidhihirika wazi wakati waziri wa ardhi Charity Ngilu na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri walipozuru eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Na tuko na asanteni sana, Mungu awabariki.
Wenyeji wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho pamoja na wabunge kadhaa kutoka eneo hilo walihudhuria hafla hiyo. Takriban ekari 960 za ardhi ya shamba la Waitiki sasa zimerejeshwa mikononi mwa serikali. Ardhi hiyo imekuwa ikizozaniwa kama anavyoeleza mbunge wa Likoni Masud Mwahima.
Nkiwa mtoto umri huu nilionao, shamba ile na Waitiki, na sheria za landi ziko ambazo zimebadilika, ni mpya.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Mombasa Mishi Mboko anaitaka serikali kuhakikishia kwamba ardhi hiyo haitotoweka.
Leo nawapatia ndoa ya kujioesha ili waweze kutatua masuala ya ardhi katika Kenya, katika Likoni constituency ya Waitiki.
Huku serikali ya kaunti ikishukuru hatua ya serikali kuu kutoa vyeti vya umiliki wa ardhi hiyo ya Waitiki kwa maskota wanaoishi hapo, viongozi wakuu sasa wanaitaka wizara ya ardhi kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa sababu najua tunaweza kusema mengi, lakini on reality hayafanyiki. Tunaweza piga fujo hapa, lakini jamaa Ngilu akirudi kule amwambie the president, ngoja Waitiki kwanza, kuna shida, tuende kwingine. Njoo Waitiki kwanza, tuko tayari kupokea vyeti vyetu kwa sheria ambayo iko katika katiba yetu na sheria zilizoundwa na bunge. Tumeelewana hapo eh?
Kulingana na waziri wa ardhi Charity Ngilu, serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa haki imetendeka hasa katika sekta ya ardhi.
Akiturudishia hiyo, sasa ndio tutaingia hapa tufanye physical planning, na tutafanya pamoja na governor wa Mombasa, tufanye surveying, tufanye physical planning, tujue barabara iko wapi, tujue maji itapita wapi, tujue stima itapita wapi, na tujue ni nani amejenga wapi. Ile inaitwa jembe kwa jembe. Wewe tukufanyie survey ili sasa tukupatie hati miliki yako.
Pelekea salamu zetu watu wa Nairobi, uambie sisi tutawapenda na tuko na asanteni sana, Mungu awabariki.
Leila Mohamed, QTV.
Serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani ina mpango wa kuwafanyia ukaguzi wasafiri wote wanaoingia mjini Mombasa kupitia uwanja wa ndege wa Moi. Akitangaza hayo, kamishna wa Mombasa Nelson Marwa amesema kuwa hatua hiyo inanuia kuimarisha usalama mjini Mombasa na maeneo ya pwani kwa ujumla. Ukaguzi huo utaendelezwa katika afisi, hoteli na maeneo yote ya umma. Naye kamanda wa polisi eneo la pwani Albert Kitur amesema kuwa usalama katika ukanda wa pwani umeimarika katika siku za hivi karibuni licha ya lalama kuhusu magenge ya vijana yanayodaiwa kuwabugudhi wakazi wengi wa Mombasa, na aliongeza kuwa magenge hayo yatakabiliwa vilivyo.
Those who want to come and enjoy the beauty of Mombasa, those who want to come and invest here, this is the time, because there is total security, and we want, the government is guaranteeing that total security. And the government is not about to budge on this. The government currently is investing on smart policing, intelligent-led policing, as opposed to the haphazard, ile ya zamani, intelligent-led. Criminal anafuatwa tu polepole, tunajua ako wapi, mnaona? Preventive security, this is where we are going as a country.
Rais Uhuru Kenyatta amewaagiza mawaziri wa elimu na afya kuhakikisha kuwa watoto wenye virusi vya HIV wanapata dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 42 ya watoto wanaoishi na virusi vya HIV hawapati dawa hizo muhimu. Uhuru aliyesema hayo alipozindua kampeni ya kimataifa ya kuhakikisha kuwa watoto na vijana hawaambukizwi virusi vya HIV.
I was born with HIV 11 years ago. My mother disclosed my status to me when I was 6 years old.
Elijah Lamayan ni mmoja wa watoto zaidi ya 200,000 wanaoishi na virusi vya HIV humu nchini. Na hii leo walimtaka rais na viongozi wengine duniani kutatua suala la unyanyapaa, mbali na kupewa taarifa kamili kuhusu ukimwi na HIV.
See to it that teachers and guardians don't mistreat or discriminate us. Please help me reach far and wide to speak for other children living with HIV like myself, to help them realize that they are children under the Children's Act and therefore have equal rights that should not be violated.
No one told me about HIV and STIs. Okay, yes, it is in school, it is in the curriculum, but teachers quickly brush it off.
Whether in fear or is it embarrassment, I really don't know.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, asilimia 42 ya watoto wanaoishi na HIV hawapati dawa za kupunguza makali ya ukimwi wanazohitaji.
We know the schools and we need to go around and find out who are these children, where are they, and work together with the communities, parents, and schools to ensure that all of them are on antiretroviral.
Rais pia amesema kuwa serikali inanuia kufanya masomo ya shule za sekondari zisizokuwa za bweni kuwa bure ili kuhakikisha kuwa watoto wanapata mafunzo kuhusu somo la afya ya uzazi. Alikuwa anazungumza katika hafla ya uzinduzi wa kampeni rasmi ya kimataifa ya kuwakinga vijana dhidi ya virusi vya HIV. Doreen Katwai, QTV.
Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC Francis Ole Kaparo amesema kuwa hatua ya serikali kuchelewa kutoa pesa za kufadhili kamati ya kuleta amani katika maeneo ya Mandera na Wajir na hujumu juhudi zao. Mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la Seneti Yusuf Haji amekariri kuwa kikao cha viongozi kutoka maeneo hayo kimeafikiana kuleta usawa, utangamano na umoja miongoni mwa viongozi katika maeneo hayo.
Amani ni kitu ambayo inawafaidi nyinyi binafsi, na amani hakuna kuletewa. Amani iko ndani yenu, na lazima tukuze pamoja kwa maslahi ya wale walio hai sasa na wale watakaosaliwa kesho.
To ensure that peace prevails in the counties, urge the following: that the earlier signed ceasefire agreement should be upheld, that members of both communities should be encouraged to work together through engaging in social, political, and economic activities, that the national government fast-tracks the process of releasing funds to the Mandera Wajir Mediation Committee to assist in implementation of the conflict interventions, that the resources and positions within the county government be distributed equitably to the communities.
Naam, sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. Wakulima katika kaunti ya Murang'a wanajiandaa kufungua ukurasa mpya katika kupambana na uhaba wa chakula. Ili kufanikisha mpango huu, serikali ya kaunti ya Murang'a imetenga shilingi bilioni 1 kufadhili mradi wa maji yatakayotumika shambani hasa wakati huu wa kiangazi. Siku chache zilizopita, QTV iliangazia taarifa kuhusu baadhi ya wakazi wa Murang'a waliolazimika kula matunda ya mwitu kwa sababu ya njaa.
Mashamba ya eneo hili la Kandara yanaonekana kushamiri. Hata hivyo, uhaba wa mvua umewawia vigumu wakulima na wakazi. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni yale ya ukanda wa chini ya Maragua, Kambete na Ithanga.
We have a special program for the lower part of Murang'a, which is completely different from the upper and which is up and running. So we have the national government and the county government syndicating to deliver water in those areas. So the lower Kiharu, lower Maragua, I think that project will be going at about, I think to one point something, about 1 billion.
Ujumbe ulioandamana na Gavana Mwangi wa Iria wa Murang'a ulipata fursa kuyazuru mashamba ya vyakula vya kila siku, kadhalika mahindi ambaye yanasubiri kuvunwa.
We are rolling out a major seed distribution program come March, and it will be so broad because we are even giving coffee for long term, we are giving avocados for long term, we are giving 200,000 plants of bananas to Maragua people, and then the orphan crops, which are peas, doricos, and the rest.
Wakazi wanajitahidi kutumia mbinu za kisasa za kilimo ili kuhakikisha uhaba wa chakula unatokomea. Wakazi wanalazimika kununua maji kwa wafanyabiashara wa binafsi, jambo lisilowaletea tija. Gavana wa Murang'a alitumia fursa hii kuzindua mradi wa maji ili kuupa msukumo mpango wa kupambana na njaa vijijini. Ni siku chache tu zilizopita wakati ambapo wanakijiji walilazimika kula matunda mwitu kwa kukosa chakula. Vijiji vilivyoathirika zaidi ni vya Mirira, Gikuo, Ruri na vilivyoko eneo la Kiharu la kaunti ya Murang'a. Thelma Mwadzaya, QTV.
Kenya itafaidika na msaada wa shilingi bilioni 3.5 kutoka Benki ya Dunia katika mpango unaofadhiliwa na benki hiyo ikishirikiana na serikali ya Kenya. Mpango huu utakaoendelezwa kwa muda wa miaka 4 unalenga kuboresha na kustawisha uchumi na maendeleo ya taifa la Kenya. Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja wakurugenzi wa Benki ya Dunia na Wizara ya Fedha, Waziri Henry Rotich alidokeza kuwa serikali itafuatilia kwa makini ujenzi wa bandari ya Lamu pamoja na reli kutoka Lamu hadi Juba, Sudan Kusini.
We value the IFC role in Kenya and the sectors that they have really targeted. We have a very vibrant private sector in this country, and I think the IFC support has really leveraged. We estimate last year's growth to be about 5.3, which you agree with me is far much better than what some
Naam, ni hayo tu kutoka kitengo cha biashara. Tuungane sasa na mwenzangu George Ajowi atupe taarifa za spoti.
Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Mimi ni George Ajowi. Wasimamizi wa shirikisho la kandanda nchini FKF na wale wa kampuni ya kandanda nchini KPL watakuwa na kikao cha dharura kesho Jumatano asubuhi kutafuta suluhu ya malumbano ambayo yamekumba mchezo wa kandanda nchini. Haya yanajiri wakati ambapo serikali imetoa makataa ya saa 44 kwa FKF na KPL kuafikiana na kupata suluhu mwafaka kabla ya Jumatano jioni. Hii itakuwa mara ya kwanza kwa wasimamizi wa FKF na KPL kukutana baada ya mkutano wa pamoja wa kujadili mvutano ulioko kugonga mwamba mwezi uliopita. FKF inashikilia kwamba inaunga mkono ligi ya timu 18 ilhali KPL inasisitiza kwamba ligi lazima zikuwe na timu 16. Tayari pande zote mbili zimeshatangaza ligi mbili tofauti, na ligi ya FKFPL ilianza Jumapili ambayo iliyopita, huku ligi ya KPL ikitarajiwa kuanza Jumamosi hii.
By the way, this was not our meeting, it was the minister's meeting, so get it from the ministry.
Yeah.
Yeah.
The minister called the meeting, get it from him.
From him.
It's better that way.
We've been told that you're supposed to meet on Wednesday. I don't know.
No.
To resolve the issue. No, I don't know. Is that true? Who has told you? No, but
Wednesday deadline. There is no meeting.
Kwingineko, ligi ya mabingwa barani Ulaya inaingia raundi ya 16 bora, huku mechi 4 zikiratibiwa kusakatwa usiku huu na kesho usiku. Chelsea ya Uingereza itapambana na Paris Saint-Germain ya Ufaransa ugenini, nayo Shakhtar Donetsk ya Uturuki iwe mwenyeji wa Bayern Munich ya Ujerumani.
Majira ya saa 4:45 usiku huu Chelsea itashuka dimbani Parc des Princes kuchuana na Paris Saint-Germain. Wanasoka wane wa PSG wanakabiliwa na majeraha. Yohani Cabaye, Marquinhos na Serge Aurier walipata majeraha wikendi iliyopita walipotoka sare ya mabao 2-2 na Caen. Kiungo Lucas Moura pia anasumbuliwa na jeraha. Mabingwa mara moja Chelsea wanamkaribisha Diego Costa ambaye ametamatisha adhabu ya marufuku, lakini huenda akamkosa John Obi Mikel anayeuguza jeraha la goti. Mida sambamba, Shakhtar Donetsk ya Ukraine itamenyana na miamba wa Ujerumani Bayern Munich. Mshambuliaji wa Bayern Thomas Muller anaitilia shaka mechi hiyo kwani vita vingali vinaendelea nchini Ukraine. Shakhtar imekuwa ikisakata michuano yake ya nyumbani umbali wa kilomita 966 kutoka mjini Donetsk. Tandabelwa hiyo ilisababisha uwanja wao wa Donbas Arena kuharibiwa mwaka uliopita.
Makala ya mwaka 2015 ya mashindano ya mbio za magari maarufu kama KCB Safari Rally yamezinduliwa leo hapa jijini Nairobi. Benki ya KCB imekuwa mdhamini mkuu wa mashindano hayo tangu mwaka 2003. Aidha, imetoa jumla ya shilingi milioni 495. Mkondo wa kwanza wa mwaka huu utafanyika katika kaunti ya Kisumu wikendi ijayo. Mashindano yataanza nje ya benki ya KCB tawi la Kisumu kupitia Chemelil na Chemase, halafu mashindano yakamilike eneo la Chemase Weighbridge. Mashindano hayo yanajumuisha jumla ya raundi 8 huku raundi ya mwisho ikifanyika Oktoba tarehe 24 na 25. Mabingwa watetezi wa kombe la FA Arsenal watapambana na Manchester United katika hatua ya robo fainali ya kombe la FA. Arsenal itasafiri kwenda Old Trafford kuikabili Manchester United katika mchezo wa robo fainali utakaochezwa kati ya tarehe 7 au 8 mwezi wa Machi. Manchester United ilijihakikishia nafasi hiyo ya hatua ya 8 bora baada ya kuilaza Preston mabao 3-1. Liverpool itakuwa mwenyeji wa Blackburn Rovers, Bradford City ipambane na Reading, wakati wapinzani wa jadi kutoka Aston Villa na West Brom wakimenyana katika uwanja wa Villa Park. Mechi hizo zitachezwa kati ya tarehe 7 na 8 mwezi ujao. Ni hayo tu tulioandalieni katika taarifa zetu za michezo na kurudisha kwake Ken Wariahe akufungie taarifa zetu za leo.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hizo za spoti hatuna la ziada. Shukran sana kwa kuwa nasi. Kumbuka umekuwa ukitupokea kupitia mtandao wa www.ntv.co.ke/live, na taarifa nyingine kutoka QTV utaipokea kwenye QFM mwendo wa saa 2 jioni, naye Thelma Mwadzaya. Tunakutakia jioni njema.